Gilly Bonny Online TV.
Daima mbele. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Young Africans. Asante sana viongozi na wajumbe wa mkutano mkuu wa Club Young Africans mwaka huu 2023. Kwa kipekee kabisa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nichukue fursa hii kumkaribisha mgeni rasmi mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kakaangu Chalamila, mwananchi huyo, Si mnajua? Lakini pia nitambue uwepo wa mkuu wa wilaya ya Ilala, nitambue uwepo wa mkurugenzi wa michezo kutoka Baraza la Michezo kakaangu Ali Mayai, lakini pia nitambue uwepo wa mjumbe wa Baraza la Wadhamini, mwanachama nguli, mwenyekiti na rais wa Klabu ya Young Africans huko nyuma, Mheshimiwa Abbas Kalinga. Tumpigie makofi sana. Kwa pekee kabisa nimtambue makamu wa rais wa Klabu ya Young Africans Arafat Haji. Niwatambue wajumbe wa kamati ya utendaji wa Klabu ya Young Africans ambao wako mbele yenu. Naomba msimame. Hao ndio wajumbe wa kamati ya utendaji wenye medali muhimu kwa wakati mmoja. Tuwapigie makofi. Asanteni. Lakini pia nitambue uwepo wa CEO wa Club ya Young Africans Andre Mtine. Hiki ni chuma hiki. Hiki ni chuma. Lakini pia nitambue viongozi mbalimbali ambao wameungana na sisi kutoka kwenye idara za serikali, wawakilishi kutoka TFF, tambue pia uwepo wa wawakilishi kutoka bodi ya ligi, tambue uwepo wa mwenyekiti wa DRFA kaka yangu Nambaya. Young Africans iko kwenye mkoa wa Dar es Salaam na mwenye Dar es Salaam pia ni Young Africans. Hajifichi. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi mbalimbali wa kamati za klabu ya Young Africans, kamati ya mashindano, namuona mzee wangu. Wote mnaweza kusimama kwa pamoja tafadhali. Lakini pia mwenyekiti wetu wa kamati ya uchaguzi kakaangu Mchungahela, tafadhali. Nitambue pia wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Young Africans waliopita. Namuona kakaangu Islam na wengineo ambao wapo. Mjumbe ametoka Morogoro kwa ajili ya kikao hiki, nakushukuru sana. Lakini pia nitambue viongozi mbalimbali ambao wako na sisi, wakiwemo wazee wetu wa klabu ya Young Africans. Naomba msimame wote kwa pamoja, kamati ya wazee wa klabu ya Young Africans. Wanasema familia bila wazee haiendi, si ndio? Na kila familia ina wazee wake. Hawa ndio wazee wetu wa klabu ya Young Africans. Tunajivunia sana kuwa na nyinyi. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa matawi kutoka nchi nzima ambao wamekuja leo kuwakilisha mkutano mkuu. Tujipigie wote makofi. Baada ya utangulizi huo, kama ajenda zinavyosema, nilikuwa na haja ya kupokea ripoti ya utendaji, lakini pia niliunganisha na hotuba yangu ili kuweza kuijadili wote kwa pamoja. Kusomewa tu haitoshi, tunapaswa kuijadili wote kwa pamoja, na mimi nitakuwa sehemu ya mjadala huo. Ndugu viongozi, kwa niaba ya wanachama wa klabu ya Young Africans mlitupa dhamana ya kuiendesha klabu hii au ya kuiongoza klabu hii katika mkutano mkuu uliopita, na sisi wakati tunabeba hii responsibility tulisimama mbele yenu na tukawahakikishia tutakwenda kuyafanya mambo matano. Na sehemu ambayo tuliipa secretariat yetu majukumu hayo, ndiyo leo tunasimama mbele yenu na tunayanasibu Hayo mafanikio baada ya kubeba jukumu hilo. Nianze tu kwa kusema Klabu ya Young Africans baada ya sisi kuingia madarakani, tukio letu la kwanza kubwa lilikuwa wiki ya mwananchi. Klabu ya Young Africans imeweka historia ya nchi hii ambayo haijawahi kufikiwa kwa kuleta mapato ya zaidi ya milioni 520 kwenye mechi moja tu ya wiki ya mwananchi. Kiwango hicho ni historia katika nchi hii, hakijawahi kufikiwa. Tujipigie makofi wanachama na mashabiki wa Young Africans. Lakini baada ya hapo, jukumu letu la kwanza kwenye pitch ilikuwa ni kuhakikisha ya kwamba tunaleta mataji. Challenge yetu ya kwanza, na kuna baadhi ya watu walikuwa wanataka waone tutafanya nini, ilikuwa ni ngao ya jamii iliyochezwa mwaka 2022. Wote mnakumbuka Fiston Kalala Mayele alitetema pale kwa ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Simba Sports Club na kufanikiwa kubeba ngao ya jamii mwaka 2022. Ndugu viongozi, nichukue fursa hii kwa heshima na taadhima nilete kwenu kombe la ngao ya jamii kwa ajili ya kulikabidhi kwa wanachama.